Hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama mindset zao haziko transformed, kama mindset zao wanaoshika madaraka haziko transformed, matokeo mtakaopata yanaweza yakawa ni mabaya kuliko matokeo mnayopata sasa kutoka chama tawala. Kwa mfano, kama msingi wa uchaguzi wa chama unajengwa katika corruption, yani unajengwa katika rushwa, yani kama msingi wa chama unajengwa katika rushwa, hawa watu hawako kwenye power, hatuko kwenye power. Maana yake ni kwamba chama hiki lazima kiseme hivi, na sisi tunashinda kesho kutwa na Mheshimiwa Lissu, tunashinda, tunasema hivi, tunashinda uchaguzi, tunashinda, tunashinda kabisa, tunashinda, tunashinda, tunashinda asilimia 100. Lazima waseme hivi kwamba hawa wajumbe kwa mfano na hawa viongozi wa Chadema, Fan Central Committee ya Chadema ndio kitakuwa chombo kikubwa kinachosimamia chama na serikali, sababu chama kinaposhika dola, yani serikali inaposhika dola kwa chama fulani, ile serikali inakuwa inasimamiwa na chama cha siasa. Sasa kwa mfano, una watu waongo waongo, una watu ni corrupted, mmejenga misingi hiyo wao. Hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama mindset zao haziko transformed, kama mindset zao wanaoshika madaraka haziko transformed, matokeo mtakaopata yanaweza yakawa ni mabaya kuliko matokeo mnayopata sasa kutoka chama tawala. Kwa mfano, kama msingi wa uchaguzi wa chama unajengwa katika corruption, yani unajengwa katika rushwa, yani kama msingi wa chama unajengwa katika rushwa, hawa watu hawako kwenye power, hatuko kwenye power. Maana yake ni kwamba chama hiki lazima kiseme hivi, na sisi tunashinda kesho kutwa na Mheshimiwa Lissu, tunashinda, tunasema hivi, tunashinda uchaguzi, tunashinda, tunashinda kabisa, tunashinda, tunashinda, tunashinda asilimia 100. Lazima waseme hivi kwamba hawa wajumbe kwa mfano na hawa viongozi wa Chadema, Fan Central Committee ya Chadema ndio kitakuwa chombo kikubwa kinachosimamia chama na serikali, sababu chama kinaposhika dola, yani serikali inaposhika dola kwa chama fulani, ile serikali inakuwa inasimamiwa na chama cha siasa. Sasa kwa mfano, una watu waongo waongo, una watu ni corrupted, mmejenga misingi hiyo wao.